You punch me once, I punch you triple. We live it. We live your life, man.
Putin huyo.
Putin.
Kwa mara ya kwanza Mwanza tumempata Putin.
Ya, yani mimi ni Putin wa sanaa. Ya, kwa sababu victims hawako tu kwenye Bongo Flava, hawapo tu kwenye Singeli, mpaka Bongo Movie. Wasizani Nicolás Maduro kachukuliwa kama njiwa, kapitiwa kama upepo na mke wake kirahisi. Ni mikakati ya miaka mingi na kuhakikisha wanapandikiza watu mle ndani ya jeshi, ndani ya usalama. Kwa hiyo wasaliti walikuwepo tayari. Huo mpango sio wa wiki.
We.
Sio wiki moja tu eti makomando wa Marekani Trump kasema nendeni mkamchukue, haipo hiyo. Uwezo ukaenda taifa lolote kwenda kumchukua rais wa taifa fulani kirahisi vile watu wanavyofikiria. Huo ni mpango unakuta ni wa miaka 20. Nimeanza kuwa super duper star mwaka 2000. No Facebook, no Twitter, no Instagram, no TikTok. Na mpaka leo ukiwasha tu simu nakutana na mimi bila Instagram, bila TikTok.
Na trend tu.
Na ndio maana najiamini. Na ndio maana mimi ni wa juu milele.
Huo ni uongo.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, mbele yako ni mkongwe huyo wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa sasa amerudi tena rasmi kuendeleza gurudumu la muziki wake ambao wengi mnafahamu kabisa, Maunyama ya Konki Master, au sio bwana? Kuna goma lake ameachia linaitwa Mbungi, au sio bwana? Goma kali na mapokeo ni mazuri. Kwa hiyo ameachia ngoma, lakini bado vita ni kali. Itakuwaje kwenye show? Itakuwaje kwenye kutangaza magoma yafike mbali na mambo mengine? E bwana Konki, uhali gani?
Asalamu alaykum.
Alaykum salam, kwema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Karibu sana Mambas 24 kwa mara nyingine.
Nimekuja tuzungumze bwana. Kwanza hongera, ngoma yako ya Mbungi, ngoma kali, comment ni nzuri, wanakupongeza. Ni dhahiri kwamba mashabiki na wadau mbalimbali walikumiss Konki.
Ya, mimi ni mtu ambaye najua napendwa na watu wengi, watoto, wasichana, wavulana, kina baba na wazee, kwa sababu nyimbo zangu mimi zinagusa kila age, shana kila umri, ushanaelewa. Kwa hiyo sijawahi kutoa ngoma ikaonekana kwamba hii ina ukakasi, watu wazima hawezi kusikiliza. Ngoma zangu zinasikilizwa na watu wazima, zinasikilizwa na kina baba, kina mama, zinasikilizwa na wazee, zinasikilizwa na vijana, wasichana na watoto. Kwa mfano hata juzi hapa tulikuwa sehemu hapa beach hapa, watoto walikuwa wamekuja weekend kuogelea, mbungi ikapigwa pale na DJ kwa mara ya kwanza, watoto wote wakaanza kuruka na mbungi, ushanielewa. Hawaelewi maneno lakini biti likawaamsha, ushanielewa uzi. Kwa hiyo kuhusiana na swala kwamba watu walinimisi, comment ni nyingi. Ni kwamba tu ni kwa sababu ya unapokuwa kwenye vita hutaki kupigana vita kwa pupa. Kila siku wanazungumza vita yoyote lazima uwe na target. Ni lazima umjue adui, maadui wana mbinu gani, wana silaha gani, wako wangapi, wako upande gani, na ujue ramani ya vita. Kwa hiyo unapokuwa kwenye vita unaweza ukaona jeshi fulani limekaa kimya, huyu mwingine anashambulia kila siku, kumbe hao wanasoma mchezo, ana silaha gani na vitu gani. Ushanaelewa? Unavyoona hata mfano tu nizungumzie Venezuela. Nicolás Maduro, rais wa Venezuela, na mke wake wamevamiwa na makomando wa Marekani, wakaenda wakamchukua ikulu kama njiwa, wakamchota kama njiwa, ushaelewa? Akaenda Marekani kirahisi kabisa, mpaka sasa hivi yuko kwenye ardhi ya Marekani. Huo mpango sio wa wiki.
We.
Sio wiki moja tu eti makomando wa Marekani Trump kasema nendeni mkamchukue, haipo hiyo. Uwezo ukaenda taifa lolote kwenda kumchukua rais wa taifa fulani kirahisi vile watu wanavyofikiria. Huo ni mpango unakuta ni wa miaka 20. Alafu ndio inakuja hiyo ni mission ya miaka karibu 20. Kwa sababu kama vita na Marekani, yani ile ya maneno kwa maneno, imeanza toka Hugo Chavez.
Hayati huyo ambaye ndio na Marekani ilikuwa ni chui na paka. Yaani ilikuwa hata rais wa Marekani akisimama kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa, baraza la Umoja wa Mataifa, ikifika zamu tu ya rais wa Marekani kuhutubia, Hugo Chavez anatoka nje. Anasema huyu ni shetani, siwezi kukaa hapa nikamsikiliza. Akimaliza alafu Hugo Chavez ndo anaingia. Kwa hiyo mpaka hayati Hugo Chavez na yeye alikuwa anapigania maslahi ya Venezuela na mafuta mazito ya Venezuela walionayo. Sababu nchi zote zina mafuta, lakini taifa lenye mafuta mazito ni Venezuela, na Marekani anahitaji hayo mafuta mazito. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana hata Trump anasema kwamba hawa Venezuela tulishawapa hela miaka mingi sana, hizo hela zetu tunazitaka. Ndio maana sasa hivi wana demand mafuta pipa bilioni 50
50.
Yes, kwa gharama za hela walizowapa miaka hiyo, sio serikali ya Nicolás Maduro, serikali zilizopita za Venezuela. Maana yake sio Trump ndo aliyetoa hela, maana yake marais walio serikali zilizopita za Marekani. Wasizani Nicolás Maduro kachukuliwa kama njiwa, kapitiwa kama upepo na mke wake kirahisi. Ni mikakati ya miaka mingi na kuhakikisha wanapandikiza watu mle ndani ya jeshi, ndani ya usalama. Kwa hiyo wasaliti walikuwepo tayari. Kwa hiyo mimi niko kwenye vita, kwa hiyo sometimes waga napotea, nakaa kimya, napanga mikakati, nije vipi, mbinu zao zikoje, alafu baadaye napiga tatu. You punch me once, I punch you triple. Kwa hiyo mashabiki zangu, majenzi yote, mamamba 24 wote, ni time yetu. Alafu sasa hivi ni time yetu kivipi? Radio zao, TV zao hazina nguvu tena. Sasa hivi PTV ina nguvu, dunia nzima watu wanatazama. PTV ninavyozungumza hapa, nimeachia ngoma inaitwa Mbungi featuring Damian Solo. Channel bwana, production za Feed Q tayari wa Tanzania leo kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, mwa kati mwa dunia kupitia PTV. Kwa hiyo majenzi yote, mamamba 24, ingieni kwenye YouTube channel yangu Mamba Dudubaya, Mbungi iko pale. Alafu ni follow kwenye Instagram Mamba Dudubaya, kwenye TikTok Mamba Dudubaya. This is our time, not tomorrow. Today is our time. Today is our day, not tomorrow. Revolution must be done now, today. Download dude liko pale kwenye YouTube channel yangu Mamba Dudubaya, goma ni Mbungi, feature ni Damian Solo. Naweza kutrend kila siku bila kuwa na Instagram wala TikTok, kwa sababu mimi sio kizazi cha Instagram wala TikTok. Nimeanza kuwa super duper star mwaka 2000. No Facebook, no Twitter, no Instagram, no TikTok. Na mpaka leo Ukiwasha tu simu nakutana na mimi bila Instagram, bila TikTok.
Na trend tu.
Na ndio maana najiamini, na ndio maana mimi ni wa juu milele, kwa sababu walionipa kipaji, walioniumba wako juu, na Yesu alinifia juu ya msalaba, mimi ni wa juu. Wale walikuwa wanamtesa Yesu walikuwa chini, wanamzomea Yesu akiwa juu, yalivyo majinga. Lakini Yesu alivyokata roho, wingu zito likatokea, tetemeko la ardhi, hekalu la pazia likapasuka, yakaanza kukimbia, huyu huku, huyu huku. Kweli alikuwa mwana wa Mungu, kweli alikuwa mwana wa Mungu. Umeshanielewa vizuri? Lakini mwanzoni alikuwa anamzomea, yale hayakuwa na akili ya utambuzi kwamba huyu tumemweka juu pale ya msalaba. Umeshanielewa vizuri? Huyu ni wa juu, sisi tuko chini. Na ndio maana mimi maadui zangu kwenye game ya muziki, mimi nitatembea juu ya vichwa vyenu na mabega yenu asubuhi, mchana, jioni na usiku. Na nilishawahi kuambia hakuna dola inayotawala milele. Dola inayotawala milele ni yule aliyeumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo including sisi. Ni Baba Mwenyezi Mungu Baba ndio dola inayotawala milele. Hakuna dola yote duniani, utawala wote duniani, uwe wa kifalme, uwe wa kiserikali, hakuna dola inayotawala milele. You get my point?
Yeah.
Kwa hiyo utawala wao na media zao walikuwa na top 10 zao za wasanii wao ambao sisi sio wasanii wao hatuweki kwenye top 10. Walikuwa na top 20 zao, chati zao za kupanga redio zote. Dudubaya asiwepo, Nikimbisha asiwepo, Lady Jaydee asiwepo, 20% asiwepo, lakini sasa hivi watu wanatembea na top 10 zao Viganjani wana top 20 zao.
Viganjani.
Mtu akifika sehemu hata kama anakunywa, oya dada, niweke bluetooth hapa, mtu anaanza kusikiliza ngoma zake. Tena sio top 10, top 20, anasikiliza hata 100, top 100, nyimbo 100 huko anakula vitu vyake. Shanaelewa vizuri. Mtu yuko kwenye gari anaweka bluetooth, mtu anakula mangoma. Ndio maana neno langu nikisema lazima litimie. Hakuna dola inayotawala milele. Matamasha yenu chali, redio na TV zenu hakuna content.
Watu tunaotawala sasa hivi tuko YouTube kupitia PTV. Mambas 24 no sleep, Mambas 24 haikwepeki. You punch me once, I punch you triple. We live it. We live your life, man.
Putin huyo.
Putin.
Kwa mara ya kwanza Mwanza tumempata Putin.
Yani mimi ni Putin wa sanaa. Ya kwa sababu victims hawako tu kwenye Bongo Flava, hawapo tu kwenye Singeli, mpaka Bongo Movie. Sababu ama jamaa majurumati haya kila kwenye tukio la sanaa yapo. Ikitokea event ya msanii wa Bongo Movie anazindua filamu yake yapo. Sababu anamiliki radio na TV na lazima yachukue kikubwa kuliko msanii. La yachukue kikubwa kuliko wasanii. Msanii akitaka nusu kwa nusu hayamwandalii hilo tamasha. Kwa sababu wana believe kwamba we are powerful, you need our TV stations, you need our radio stations. Which is bad kwa sababu ni lazima, bila msanii radio haiwezi kuwa na nguvu. Bila msanii TV haiwezi kuwa na nguvu. Wewe unaweza utaonyesha filamu gani bila Bongo Movie? Utacheza muziki gani bila mwanamuziki? Utacheza muziki gani kama sio wasanii wa Singeli? Kwa hiyo hawana akili, wanajimwambafai kwamba wao ni powerful kwa ujinga aliowajaza shetani, bila kujua tunategemeana. Tukifikia tu ile taifa la kutambua kwamba media na wasanii tunategemeana, tutaenda vizuri sana na muziki wetu utaenda international. Lakini for now we can't reach international market kwa sababu unazima huyu unainua huyu, kesho unazima huyu, huyu anafanya vizuri mnamzima huyu, mnamzima. Bongo Flava haiwezi kwenda international, Singeli haiwezi kwenda international, Bongo Movie haiwezi kwenda soko la kimataifa.
Mambo ya kuzimana.
Ya kuzimana, ya chuki, wivu na roho mbaya, huyo ni devil.
Umeachia goma na imani kabisa maadui zako wameona. Bwana Konki huko aliko ameachia goma lake linaitwa Mbungi. Jamani, mmeonaje na tufanye nini? Jamaa aende mjini ama tumshushe kama zamani?
Hawaniwezi, I'm powerful kwa sababu majenzi yote ni Mambas 24. Mambas 24 tuko all over the country, all over the world. Mpaka Kenya kule nimepata message wakina master wote wa Kenya. Oya Dude, tumeshaliona. Toka Dudubaya Podcast, Dudubaya Podcast hapa ilikuwa inatazamwa na dunia. Ilikuwa inatazamwa na
dunia wote.
Shanaelewa mpaka East Africa hii, Congo wapi, Malawi wapi, South Africa, watu wanatazama Dudubaya Podcast. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza hapa sauti yangu is powerful. Sababu Mwenyezi Mungu ni powerful. Marekani wananisikia, Ulaya, Asia, Africa. Kwa hiyo siongelei tu Tanzania.
PTV hiyo mzee.
PTV yo channel worldwide. Kwa hiyo hawa mwenye kutaka kupiga kwenye radio, if you a DJ presenter, if you wanna play mbungi, you play it. You don't wanna play, I don't need you to. Channel ila majenzi Mambas 24 wako YouTube. Kwani hizi radio zao Marekani wanazisikiliza?
Hapana.
Ulaya wanazisikiliza?
Hapana.
Kenya wanazisikiliza?
Hapana.
Lakini PTV watu wanasikiliza na kutazama. Sasa nini sasa?
Okay.
Radio zao ni hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Na sasa hivi watu hawafuatilii hivyo. Na Mwenyezi Mungu ni babangu kipenzi, ndio maana simuhitaji Mungu, namuhitaga Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi nisikiaga hata mtu asema Mungu huwa nachukia akitamka. Hata nikiona kiongozi wa dini kasimama kwenye madhabahu, hata wachungaji wote wasemaga Mungu sio nini, naonaga kama wewe ni kiongozi wa dini una kumtendei haki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda sifa, asifiwe, aabudiwe, atukuzwe.
Yaani usimtaje kienyeji Mungu.
Kwa sababu hata mganga kienyeji kuna watu wao bila mganga kienyeji hawaishi. Kwa hiyo mganga kienyeji ndio Mungu wake.
Anatukuzwa.
Shetani hadi anatukuzwa mganga. Ndio maana mtu akiingia kwa mganga anapiga magoti. Akiambiwa vua nguo anavua. Yuko kimya, Anatetemeka, huyo ndio Mungu wake.
anatetemeka.
Kuna watu wanaabudu ng'ombe. Wahindi wapo wanaabudu ng'ombe. Kuna watu wanaabudu milima, wanaabudu mibuyu. Kwa hiyo hao miungu ndio maana wanasema nini? Miungu.
Miungu wao.
Yes, miungu wao. Kwa duniani kuna miungu. Sasa unaposema tu Mungu Baba, waga naumia, kwa nini unamuita hivyo?
Sema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Hata mashehe waga napenda wasema Mwenyezi Mungu.
Okay.
Goma la
Tunatofautisha kati ya Mungu na Mwenyezi Mungu. You get my point?
Sawa.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.